Sema Feisal maana ni herufi sita. Kuna wengine wakasema sijui ni yeye herufi sita, lakini kiuhalisia
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally ametoa ufafanuzi wa masuala mawili kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Feitoto pamoja na Jonathan Sowah. Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari leo mara baada ya klabu hiyo kusaini mkataba mpya wa udhamini wa kampuni ya Betway kuwa mdhamini mkuu wa klabu hiyo, amesema wao hawakuwa wanamaanisha zile herufi sita kwamba ni Feisal Salum kwa maana jezi yake. Ahmed Ally amesisitiza kwamba wao walimaanisha mdhamini wao mpya ambayo ni kampuni ya Betway yenye herufi sita.
sema Feisal maana ni herufi sita. Kuna wengine wakasema sijui ni yeye herufi sita, lakini kiuhalisia kabisa Betway 1, 2, 3, 4, 5, 6, herufi sita ambazo sisi tulizizungumzia ilikuwa ni Betway ambaye ni mdhamini wetu mkuu. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusisha namba 6 hii na namba 6 ya taifa, yalikuwa ni tafsiri yao, lakini sisi tafsiri yetu ilikuwa ni herufi 6 hii ya Betway.
Sambamba na hilo pia Ahmed Ally amewananga mashabiki wa soka ya Yanga wakisema kwamba wanahangaika kwa sababu Singida wamewapa wao mchezaji kwa kuwa ni wivu tu, wanahisi kwamba sasa wao watakosa nafasi ya upendeleo ambao walikuwa wakiipata kutoka kwa Singida.
Nimeona watu wengi wanachachatika. Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida ama watu wengine ndio wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Feitoto. Alipewa Feisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure. Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela Golden Boy akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA. Angalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida? Unamkuta yeye bwana nyuma mwiko Ukiabuye bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa? Azizi Andambwile bure.
Naye mchambuzi maarufu nchini George Ambangile kutoka kituo cha Wasafi FM cha jijini Dar es Salaam amesema kwamba yeye binafsi hawezi kumshauri Feisal kuondoka kama analipwa vizuri zaidi ya kule ambako anataka kwenda.
Kubakia Azam, hayo ni maisha yake. Akiniambia analipwa mara mbili zaidi ya watu wanaompa ofa, afu mimi niende nimwambie ondoka, baba, mi nitampa chakula maisha yake yale. Alafu mchezaji mpira ujue tofauti ya kazi. Wewe mwandishi wa habari unaweza ukafanya kazi hata miaka 50, yeye atacheza mpira hata akiwa miaka 50, haiwezekani. Na mchezo wa mpira wa miguu unatumia nguvu sana physically. Tunapokuja kwa Aucho, at some point Feisal ata decline. Akisha decline, akichungulia benki account, anaweza akaishi baada ya hapo. Kwa nafikiri kuhusu kubaki hayo maamuzi yake career wise, kwamba nini ambacho kitakuwa kinampa in terms ya mwenyewe sasa, kama ni mataji ama nini, inategemea na choices zake. Hopefully mimi ndo awali nani aliniuliza kuhusu ushindani wa ligi, natamani kuwaona Azam pale kwenye title race, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni hata ukiona baadhi ya wachezaji wanaowasajili sio wote, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni very good, wana uwezo kwelikweli wa kucompete. Kwa hiyo
Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa.